Makocha hao wanne wakubwa walipokuja kwenye vilabu vinne ambavyo vinashiriki kimataifa, Simba, Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam. Lakini stori kubwa ni inayomhusisha Fadlu Davids hivi sasa kwamba anaweza asile Krismasi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ni kweli dhahiri mechi za dabi zinaweza zikamfukuzisha kocha?
Kitamaduni zetu za hapa za Tanzania, kocha yote akifungwa na Simba, kama ni Yanga akifungwa na Simba, na ni kazi yake inakuwaga iko hatarini sana. Na kama ni wa Simba akifungwa na Yanga, kibarua chake kunakuwaga ni kiko hatarini sana. Lakini sasa kwa huyu ameshafungwa mara nne, kama watamuondoa sasa hivi ni kama kumuonea tu, kwa sababu anafungwa na mpira unaonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri si washauri wa mfukuzi. Mimi nashauri waendelee kumvumilia kama walivyomvumilia mara nne, ili aweze tena kuwapeleka kula na kufikiria yeye. Lakini mara nasikia yeye mwenyewe hataki kuendelea, sasa ndio inanichanganya. Kwa hiyo wao wenyewe nafikiri watajua na kocha wao, ila kwa ufupi ni kwamba Fadlu Davids kashindwa kupata dawa ya Yanga.
Ameshindwa kupata dawa ya Yanga.
Kwa sababu kufungwa mara nne mfululizo bila kupata hata goli, hakuna kocha aliyewahi kufanya hivyo. Na huyu bwana ana mganga mkubwa sana. Kama sio mganga basi ana bahati kubwa sana. Fadlu ufungwe na Yanga mara nne na watu waendelee kukuvumilia. Mimi naona huyo bwana mganga wake yuko vizuri.
Ina maana kwamba Fadlu amefanikiwa sana kufika hapo alipofika.
Amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa nini mchungaji, kwenye mechi za dabi ndipo watu wanafikia kwenye maamuzi magumu kama hayo? Fadlu Davids ameifikisha Simba robo fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita.
Hizi mechi ni kwanza zinakuwaga zina maana kama mbili. Kwanza ni ya kuweka historia, pili ni za watu kuchekana sana mitaani. Sasa kama wewe kila siku ukikutana unagongwa, tunachekwa sisi, tunafungwa, tunachekwa sisi. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kazi yako hautaifurahia, kwa sababu kazi kubwa ya kocha ni kuona wale wafuasi wake nao wanapata furaha. Sasa kama kila siku ukiingia wewe unafungwa tu, ukiingia unafungwa tu. Kwa hiyo lazima nao ujitafakari. Mimi siwezi kumsemea sana kwa sababu hayuko upande wangu. Na mimi ningeomba endelee kuwepo ili tuweze kuwafunga tu.
Yaani uwepo wa Fadlu unaona ni ushindi kwa Young Africans.
Kwetu sisi ni baraka tosha sana kwa Mungu.
Baraka tosha sana.
Baraka tosha sana.
Mchungaji, vipi kile wanachokipitia Simba Sports Club wangekuwa wanakipitia Young Africans, nini kingetokea?
Sisi kwanza ile kufungwa mara moja tu kuna kuaga kuna mtifue mtifue, kwa sababu tunajua Yanga wanajipanga sana ili kukabiliana na hawa wapinzani, hasa huyo Simba. Huko kwingine wanasema kimataifa, mbona nguvu wa mwelekezi? Kasema kila timu na mipango yake. Sisi tunapanga mipango kuwafungeni nyinyi. Nyinyi kama mnapanga kimataifa basi Mungu kawabariki, lakini sisi kwanza tunahakikisha nyinyi tumewafunga. Na kama ingetokea kwetu huyu Fadlu ndo angekuwa yuko Yanga, saizi angekuwa mnahesabu miezi. Alikuwepo mwezi wa tatu tulikuwa naye hapa. Sasa hivi angeondolewa mapema tu, wala asingetimiza miaka, asingefikisha hizo mechi nne.
Tunaona licha ya Yanga kufanya vizuri, lakini makocha wengi wameshabadilishwa. Msimu uliopita makocha wanne ndani ya kikosi cha Young Africans. Ustahimilivu kwa Young Africans ni mdogo sana kuliko wekundu wa Msimbazi.
Yanga kwa kweli sio wastahimilivu, na Yanga wanaipenda sana timu yao. Hawataki kufanywa mchezo wa aina yoyote kwenye timu yao. Wewe ukiwazingua, wao wanakuzingua muda ule ule. Hawana uvumilivu. Wao wanachokipenda ni Yanga kwanza, mambo mengine baadaye. Labda tuondoe tutoke kwa makocha, hata viongozi wenyewe. Gulamali unamkumbuka? Gulamali alisema mimi Yanga nataka niweke picha yangu kwenye kadi yenu. Pale pale alipata viboko na pale pale aliondolewa. Ukichezea Yanga yao hawana msamaha wala hawana kuwaza chochote. Kwa hiyo hata hawa ambao wapo wajue kwamba Yanga wasione kama labda wameiweza. Hapana, Yanga kuiweza kwake ni kuitii na kuifanyia mema na kuiheshimu na kuijali. Hapo Yanga ukiwafanyia yote hayo, hakuna timu ambayo inaenzi watu wao kama Yanga. Yanga wakikupenda wamekupenda sana. Mfuatilie hata Manara, anasema amekaa timu zote mbili, lakini upendo anaopata mkubwa ni kwa wana Yanga.
Kwa hiyo ina maana Yanga wanapenda sana timu yao kuliko kitu chochote. Na ukitaka kuwaheshimu, wa kuheshimu wale, we iheshimu Yanga yao tu. We Yanga yao itendee mema tu, basi utaishi kama uko peponi. Yeah.
Sawa mchungaji, tuelekee kwenye mchezo wa jana. Young Africans ameshasogeza mguu mmoja ndani baada ya kupata ushindi na Wiliete Benguela ya pale Angola goli 3-0. Azizi Andambwile amekuwa akiaminika na mwalimu mara kadha. Mechi ya dabi, mechi kubwa kaaminika, lakini mchezo mwingine pia wa kimataifa kaaminika na anatuonyesha kitu ambacho hatukutarajia. Nini ambacho umekiona kwa Azizi Andambwile na nini ambacho amekiona mwalimu?
Unajua siku moja umewahi kunifanyia hapa interview kuhusu wachezaji. Nikamwambia mtu mwenye mamlaka ya mwisho kujua kipaji cha mchezaji huwa ni kocha. Nyinyi mnaweza mkaona huyu mchezaji na mbona kocha kamng'ang'ania. Kocha ndo anayejua kipaji cha mchezaji, na ili uwe mtaalamu lazima uwe tofauti na wengine. Sisi Andambwile tulikuwa tunamchukulia ni mtu wa kawaida, lakini Andambwile kwa sisi tunaofuatilia mpira zamani, Andambwile ni mchezaji mkubwa na ndo mchezaji pekee aliyecheza timu ya taifa ya Malawi ya under 20. Lakini nafikiri alikataa kuendelea kuwa kule kwa sababu yeye ni Mtanzania na anaipenda nchi yake. Kwa maana hiyo Andambwile sio mchezaji mdogo. Na Andambwile alikuwa amejificha kwa sababu ya uwezo wa Aucho. Sasa Aucho kaondoka, ni jukumu lake sasa kuonyesha kipaji alichonacho. Na nafikiri sasa anatu prove wrong, kwa sababu wote tuliokuwa hatumwamini sasa hivi wenyewe tunaanza kumpigia magoti na kumwomba msamaha na kumtakia heri katika shughuli zake. Kiukweli ana kipaji, anafanya makosa, makosa ni ya kawaida kwa kila mchezaji, lakini sio yale makubwa. Kwa hiyo unaona ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, mwenye uwezo mkubwa uwanjani. Kwanza ni mtulivu sana. Kinachonikosha mimi kwa Andambwile ni mtulivu, hana papala. Angalia hata lile goli alilolifunga jana. Amemnyang'anya mtu mpira, akaangalia mtu kakaaje, akaituma, kitu kikajibu. Kwa hiyo ndo kocha anampenda mtu kwa namna ile, anampenda mtu kwa maamuzi yale, anampenda mtu kwa vile anavyojituma. Kwa hiyo mimi kwa Andambwile sina wasiwasi, nimwombee tu Mungu asipate majeruhi ili aendelee kutupa raha sisi wanayanga. Yeah.
Twende kwa Prince Mpumelelo Dube. Magoli kadhaa amekosa, lakini goli moja amefanikiwa kulitia wavuni. Kukosa idadi ya magoli kama matano na kufunga goli moja kwa striker ambaye mko kwenye michuano ya kimataifa ni faida.
Sio faida, lakini pia huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu unaendana na bahati pia. Huenda labda siku ya jana ilikuwa sio bahati yake. Kwa hiyo mchezaji anapokosa magoli sio kakosa kwa makusudi, au anapokosa magoli sio anakosa kwa kuwakomoeni nyinyi. Kwanza yeye mwenyewe anaumia, washabiki wake wanaumia, na timu anayoichezea anaikosesha kitu. Kwa hiyo hata yeye hakosi riziki kule kukosa yale magoli. Lakini sasa inapotokea amekosa, hamna namna, kwa sababu kwanza tuelewe hakosi. Kipa anacheza. Kukosa ni kupiga nje. Lakini pale unapopiga kipa anadaka, sio kukosa. Kipa kadaka kwa sababu naye si yuko pale kwa sababu ile. Ila sisi tunasema umekosa kwa sababu hatukupata kile tulichokuwa tunakitarajia kwamba liwe goli. Sasa alikuingia kwa sababu hata sisi DRC anaokoa, nao wanakosa. Kwa hiyo wachezaji wa kwetu wanapokosa, tusiwe na wepesi wa kuwasemea maneno mabaya, tusiwe wepesi wa kuwakatisha tamaa, kwa sababu mpira unaendana na bahati pia. Siku ile kama ukuamka vizuri, unaweza ukakosa goli hata kama uko wewe peke yako.